Hakunileta duniani kwa ajili ya kuja kubishana na wanadamu au walimwengu. Alinileta duniani kwa ajili ya kuja kuwasaidia walimwengu. Na unaweza ukakuta yule Yesu ambao wao wamekaa wanamsubiri, huenda nikawa ni mimi na wananisulubu sasa hivi na wasijue.
Kweli.
Nakwambia kwa sababu Yesu alisema atarudi, lakini hakusema anarudi kwa fomu gani.
Ni kweli, naam. Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mimi ndo Yesu na wao hawajui mpaka sasa hivi kama mimi ndo Yesu na nimekuja kwa ajili ya kuwakomboa kifikra, kiakili pamoja na kimagonjwa. Uwezo nilionao namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nimemkuta Jojo huko kwenye hali mbaya, analia muda wote na nini, lakini kutumia professional yangu na uwezo nilionao wa kumfariji mtu ambaye anapitia depression. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa na depression kutokana na siku zote mganga ajigangi, nilikuwa na depression kutokana na kuona how come binadamu tunakuwa na moyo wa unyama kama huu. Lakini napoona kuna mtu ambaye anaumia zaidi yangu ni lazima, kwa sababu Jojo anapigwa mitandaoni, anapigwa na watu ambao ndio wamemsulubu kuondoa uhai wa mwanae, lakini pia anapigwa na majonzi ya mwanae kuondoka, anapigwa na vitu vingi kwa wakati mmoja.
Ah, ni kweli.
Alafu yeye ndiye mtu ambaye anapambana kwenye familia kwa ajili ya familia kuifanya iwe vizuri kifedha. Ni binti ambaye anapambana sana yeah.
Unajua, of course, yeah.
Na mpaka ukaona mimi nimefunga safari kutoka ninakotoka mpaka kufuata, najua kabisa ana kitu, yani ni mtu ambaye anahitaji mtu wa kumsimamia, kumweka sawa. Toka nimefika mpaka sasa hivi na nimekuta hali toka juzi ajabu, lakini toka nimefika asubuhi tumeenda kituo cha polisi, tumezunguka, lakini nimehakikisha amekula, na jioni sasa hivi nimehakikisha amekula, nimemrudisha nyumbani, na nadhani kesho tena nitamchukua, tutaenda makaburini, tutaomba, tutaweka maji, tutafanyaje, lakini nitahakikisha amekula ili apate nguvu pia ya kuhangaikia, sio mambo mengine, kuhangaikia uhuru wa mwanaye, kwa sababu ukikatishwa, kwa mfano wewe hapo ulipo, ukikatishwa uhai wako kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajapanga, kama haki yako haijapatikana, wewe unabaki kuwa yani wewe nafsi yako inakuwa inalandalanda, haina sehemu ya kwenda, sio mbinguni wala sio kuzimu, unakuwepo tu kwenye ulimwengu.
Tumekia jambo hili. Ah, ni kweli ya. Jambo hili ya.
Sasa hicho ni kitu kibaya sana kwa mtoto mdogo kama yule. Kwa hiyo mpaka nikafunga safari, kwa sababu mimi najua masuala ya spiritual, najua masuala ya imani, ndio maana nikasema no, huyu mtoto kama wamekatisha uhai wake tabana, nafsi yake bado iko around, unanielewa, ina hengeng, bado haijaenda popote, kwa sababu bado hakijalipwa, hajalipiwa yale mambo ambayo watu wamefanya.
Bado nafsi inalia, bado nafsi inalia.
Watu ambao wamefanya mambo hawajawekwa hadharani, hawajakamatwa kwamba eti kwamba wamefungwa, kwamba ile fulani fulani najua uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo tunafanya vitu ili mama aonyeshe ushirikiano, umeelewa, kwa polisi, ili pia tupate ukweli halisi, mambo yawe sawa.
Kwa huku rudisha huku kwa hawa sasa. Kwa sababu la msingi sasa hawa ambao maneno mengi huyu jamaa bwana.
Au siwezi kuwajibu. Sasa unaongea na maskini, unaongea nao nini?
Okay.
Mimi nina hela afu naongea na mtu ana hela, naongea naye nini?
Ni kweli, ni kweli na okay. Na pengine sasa labda mwisho sasa kiongozi, vijana wengi wanataka kusikia nini, labda unawashauri nini kuelekea mwaka 2025 kwenye kuyakimiza mafanikio ili angalau waweze kufika angalau kwenye anga ambazo uko wewe nazo wewe.
Okay, mimi ninachoomba kwanza nipate haki ya mwanangu mwaka 2024 kabla hatujafika mwaka 2025. Nikishapata haki ya mwanangu kwanza, alafu ndipo nitaongea nao. Ila sasa hivi naomba niwaache.
Swala la mwisho, kidogo kutazama profile yako ni.